Walihitaji kama msemo wa Mzee Makamba kwamba wengine wanahitaji ubatizo wa moto. Nyinyi si hamkukamatwa eh? Nyinyi si hamkuwekwa ndani? Ibidi hawa tuanze nao. Lakini wamekuwa mfano mzuri. Na sisi tunawaombea kila laheri wafanikiwe katika kazi kubwa wanayoifanya. Na kazi ya Mungu ni kumrejesha mtu aliyepotea. Hiyo ndio kazi ambayo mimi najivunia nayo, kwamba sisi ni kuwarejesha wale waliopotea. Na kwa takwimu, wakati tunaangalia tu kwenye mkoa wetu haraka haraka wangapi, tumepata taarifa kupitia wataalamu wetu ni zaidi ya watu 11,854 ambao sasa wako tayari kuacha kutumia madawa ya kulevya ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Na leo wote walikuwa wanalia wanataka kuja, lakini kwa sababu ya muda wa maandalizi hatukupanga kuwa na kitu kikubwa sana. Ninaomba radhi, lakini nitawatembelea katika makundi yao huko waliko na tutaendelea kushirikiana nao, kwa sababu lengo la serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni kuhakikisha unarudi kwenye mstari. Na ndio maana hata wale watumishi ambao ni wazembe anahakikisha wanarudi kwenye mstari, mafisadi anahakikisha wanarudi kwenye mstari. Kwa hiyo tunataka kila mmoja asimame pahala pake. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo naomba muelewe tu, changamoto yetu ni kubwa, na hawa 11,854 ni wale wanaotaka, wengine wanajificha, si mnawafahamu eh? Wengine hawataki kuonekana, na kwa sababu ya mambo yalikuwa yanafanyika sirini, mtu anayafanya kwa kificho, wengine hata wazazi wao hawakujua kama wanatumia, wanakuja kustuka kuona hali imebadilika. Kwa namna moja au nyingine, bado natoa wito na rai yangu, wewe kijana na raia yoyote wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye unajua aidha unatumia au unasambaza au unatumika kutakatisha fedha za wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, au wewe ndio mficha siri za wafanyabiashara wa madawa ya kulevya, tukishakubaini ni sahani moja. Ni wataarifu, mwaka wangu wa pili wa uongozi unaingia kesho, maana leo natimiza mwaka mmoja. Mwaka wangu wa pili wa kesho, spidi itaongezeka mara mbili zaidi ya sasa, kwa sababu nimeshakomaa na ninazo mbinu za kivita za kutosha. Lazima niweke Dar es Salaam kwenye ramani safi na salama. Sambamba na hilo, niwashukuru pia ndugu zangu ambao walikuwa wanamiliki na wanaomiliki clubs. Nao tuliwakamata, mwingine yuko hapa. Hebu simama wewe mmiliki wa Element. Huyu ni moja ya watu ambaye anamiliki Element pale. Vijana walikuwa wanafanya ujinga ujinga pale, na yeye amefanya kazi nzuri sana kuhakikisha sasa hakuna mtu anayefanya biashara ya madawa ya kulevya, awe ni yule mabauza wale wanaitwa, au wale askari wanaolinda magari, au kwenye vyoo watu wakiingia mle ndani wanaenda kusniff, si kunisniff, sorry, unahitaji ile? Kwa hiyo mimi nakupongeza sana mdau wangu wa Element, kazi nzuri, na nawataka wote wenye klabu na hoteli wahakikishe ni sehemu salama. Unaweza ukaketi. Sambamba na hilo, tunafahamu ya kwamba kipindi tulichonacho sasa ni kipindi cha kazi. Ninawashukuru sana na kuwapongeza watu wote wanaochapa kazi usiku na mchana kuifanya serikali yetu isimame kidete.